Na kama mtakumbuka, jana tulikuwa katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Kiteto, ambapo JATU inaendesha mradi mkubwa wa kisasa kwa ajili ya zao la mahindi na alizeti. Ila leo tuko katika wilaya ya Kilindi, mkoa wa Tanga. Hili ni eneo maalum ambalo tumelitenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalima zao la maharage. Na kama mnavyoona, hili ndo shamba ni moja ya mashamba ambayo tunao katika eneo hili la Kilindi na linahusika katika kilimo cha maharage ya njano. Mkakati tulionao ni kwamba tuweze kufika kila wilaya inayozalisha mazao mbalimbali Tanzania. Na tumeanza na mazao ya kimkakati kama tulivyoanza kule Kiteto. Huku pia tuna maharage, lakini tuna maeneo mengine tunalima mazao tofauti tofauti. Tutaendelea kutembea maeneo hayo na kuwaonesha tunachokifanya. Katika eneo hili kama mnavyoona, hii kinachoendelea ni kilimo cha maharage, lakini tunalima kawaida kwamba hatukufanya umwagiliaji kwa sasa hivi. Eneo la hapa kama mnavyoliona pia ni zuri, linaruhusu mazingira ya kufanya kilimo cha kisasa. Kwa kuwa huu ni mwanzo, tunategemea kwamba tunaanza kutengeneza miundombinu ili kuweza kuwa na maji ya uhakika kwa ajili ya matumizi ya kawaida, lakini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kilimo kitakachofuata kinakuwa chenye tija na cha uhakika wakati wote. Kitu kikubwa tunachomshukuru Mungu ni kwamba tunafanya kazi kwa kujumuisha jamii nzima, kwamba mtu anaweza akawa eneo lolote la Tanzania na akalima kupitia JATU eneo lolote lile lingine Tanzania. Sio lazima wewe ufike shambani na kuanza kuhangaika kutafuta maeneo. Sisi tunao wataalamu ambao pia ni wenyeji ambao wanatafuta wenyeji na wanafuatilia taratibu zote za kisheria kuhakikisha kwamba mashamba mazuri yasiyokuwa na mgogoro, wataalamu wa kilimo kuthibitisha kwamba mashamba ni mazuri kwa ajili ya kilimo yapatikane, na kwa pamoja tunaweza tukalima kwa kushirikiana. Shamba kubwa kama hili tuseme ekari 100, ekari 200 hadi 500, tunaweza tukalima watu kwa kusimamiwa na wahudumu wachache tu ambao ni maafisa wenye taaluma husika, ambao wao wanaweza kumanage kitu kikubwa na kikawafikia watu wengi zaidi, kaokoa ile ya kijana kusema kwamba atoke sehemu aende apambane, atafute eneo, atafute wenyeji, apate eneo, aanze kufanya, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo JATU ni suluhisho, kwa sababu JATU inachokifanya ni kumhakikishia mtu kwamba inaweza ikaenda na ikatafuta eneo zuri kwa niaba ya yule mtu, na tukalima kwa pamoja na wote tukavuna kwa pamoja, na ikawa imepunguza gharama za kwenda kutafuta. Hakuna kitu kigumu kama kuzunguka mitaani na kutafuta mashamba, na muda mwingine unaweza kukutana na watu ambao sio sahihi kwa kujikuta umetapeliwa. Lakini JATU kwa kupitia wataalamu ambao tunakuwa nao na jinsi tulivyojipanga ni rahisi sana na ni sahihi na ni ya uhakika. Ukiangalia vijana wengi ambao wangeweza kuwa maafisa ugani na namna ambavyo tunapatikana ni kwamba ni gharama kuwa manage. Mtu mmoja mmoja, mkulima mmoja mmoja, kila mmoja kuajiri afisa wake ni kazi ngumu sana. Hata namna ya kuweza kumhudumia au kumudu zile gharama ni kazi kubwa. JATU inaleta jibu katika hili kwa sababu tukiungana watu 10 tunao uwezo wa kulima ekari 200. Ekari 200 zinaweza kuhudumiwa na afisa ugani mmoja au wawili na wakafanya kazi kubwa zaidi, na tukawa tunawalipa vizuri na wao wakafanya kazi kwa kufurahia. Lakini vile vile wakulima tukawa tumepata taaluma kupitia wao, na muda mwingine tunaweza tukajisimamia.